Pole waandishi wote ambao mlisafiri kwenda Nairobi kuifata Azam Football Club. Mmefanya kazi ya kizalendo. Kusafiri timu alafu unapata views 24 kwenye content. Mmefanya kazi ya kizalendo. Mimi nisingeenda. Mmefanya kazi ya kizalendo, yani umetumia muda wako kwenda kuwaonyesha watu 24 kilichotokea Nairobi. Kweli? Kweli wa kweli mmelalamikia. Bora nyie Malawi ilipata konti za kutosha, huku watu 24 kila ukilazimisha. Bao la maajabu hamna. Kwa hiyo ndio pole, mmefanya kazi ya kizalendo na hii ndio inatakiwa. Tupongeze Azam, wameshinda away. Wanasema timu ya kwanza kushinda away Kenya hapo Nairobi, ndio? Tuwapongeze Azam Football Club, tuwapongeze na Singida. Patu papato wameokota na wao, wameokota pale pale Zanzibar pointi zao tatu. Ni jambo zuri kama taifa. Ni jambo zuri kama taifa kuona timu zinacheza, zinashinda na zinapata pointi. Tunaelewa eh? Yani sasa hivi kwa mfano ukiulizwa na mtu mgeni hali ya maendeleo ya timu za Tanzania kwenye michuano ya CAF una kitu cha kuelezea kwamba kuna Yanga wana pointi 4, kuna Azam wana pointi 3, kuna Singida wana pointi 3, 4 Singida alafu kuna yai la nyoka aliko mahala limetegeshwa, lile halitapasuka mpaka mwisho. Nisikilize mimi haitapasuka ndugu yangu mpaka mwisho, Yaani mpaka mwisho lile yai itakuwa pale pale.
Kweli inabaki vile vile. Jirani kajiko wapi kwani?
Wapi?
Jirani.
Ah, sasa niseme hapo jukwaa leo. Machi 2 nitafute. Nitakwambia alipojikwaa, sio leo, subiri. Machi 2.
Wanakuona wewe, una uhakika kiwanda kitakuwa salama kule?
Kwanza mmemwona striker Depu nyie?
Eh.
Mmemwona?
Eh, tumemuona.
Haya, mlikuwa mnauliza takwimu za Depu. Tafadhalini. Na nyie pia mnaweza kutengeneza mitandao mkaweka takwimu. Msubiri mpaka wazungu waeke. Goli ngapi?
Tatu.
Haya, wekeni hizo. 3 na assist 1. 3 na assist 1 Depu kutoka Yanga. Mwake mwanzoni mlikuwa mnatuambia Yanga imesajili striker hana takwimu. Haya, tunzeni hizo. Goli 3 assist 1, mechi ngapi?
2.
Leo kidogo kidogo tuondoke na mpira leo. Lakini sio riziki inshallah. Tutaondoka nao Zanzibar. Basi inshallah.
Lakini hana makali kimataifa. Kimataifa kapoa.
Lakini wewe si mtu wa Zanzibar. Yaani ndio umesafiri kuja na hilo swali kweli?